SHEIKH Kabeke atimiza ahadi yake ya ujenzi wa msikiti Lunele wilayani Kwimba. Mimi ni Hassani Yusuf. Mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke alifanya ziara katika wilaya ya Kwimba na kufika katika kijiji cha Lunele. Ziara hiyo ililenga kusikiliza changamoto zinazowakumba Waislamu wa eneo hilo. Hata hivyo, haikuchukua muda mrefu kabla ya Sheikh Kabeke kushuhudia kilio kikubwa cha waumini waliokuwa wakimlilia kuhusu ukosefu wa msikiti.
Sasa walichokuwa nakiomba kwa wewe Shekhe wa mkoa ni kutaka uwashike mkono ili tuweze kusimamisha msikiti hapa, nyumba ya Mwenyezi Mungu isimame hapa, ili waumini wapunguze adha ile ya kuwa nakuja Hungumalwa kwa ajili ya kufanya ibada. Sala zingine za jamaa zifanyike hapa, Ijumaa ndio inafanyikia Hungumalwa. Sasa tunataraji kwamba ujio wako utakuwa ni wenye kheri na baraka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia yusra kwa ziara yako hii, na Mwenyezi Mungu atatujalia tutafanikiwa kwa hichi tunachokiomba.
Mimi kwa jina naitwa Tatu Juma Chongoma, mkaaji wa hapa Lunele. Tulikuwa tunaomba msaada wa kusaidiwa tujengewe jamani msikiti. Tuna shida mno hapa tulipo, tunahangaika, watoto wetu hata waendi madrasa, yaani tunahangaika hata kuswali kwenyewe mpaka hatua kwenda Hungumalwa, saa zingine huna hata ile nauli ya kukufikisha kule Hungumalwa.
Kutoka hapa hadi Hungumalwa nauli ni shilingi ngapi?
Kutoka hapa hadi Hungumalwa saa zingine tunalipa 2000. Ukiwa umesaidiwa sana sana unalipa 1000, lakini sana sana ni 2000 usafiri.
Kwa jina naitwa Tatu Salumu Muhammad, mzaliwa hapa hapa Lunele. Kilio chetu kikubwa sana ni msikiti. Tunapata shida katika kusafiri kwenda Hungumalwa, kwenda kuswali. Wakati mwingine tunaswalia hapa hapa, iwe kiangazi jua, iwe masika mvua yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana msaada, watusaidie ili tujengee msikiti na sisi pia tuwe tunaswalia hapa karibu.
Kwa jina naitwa Hamisi Juma Chongoma. Kilio changu kikubwa ni tunaomba kupata msikiti. Eneo letu kama hili kama ekari 3 hivyo, ila haina msikiti. Tuna shida na msikiti na madrasa.
Kwa sasa hivi watoto wanasomea wapi?
Sasa hivi watoto yani mara nyingi yani watoto hawasomi, naona mna mwingine watoto mna mwingine wanakuwa kama vile kuasi dini, lakini ina maana kwa sababu kwenda kule Unguma nauli 2000 kurudi 2000 4000 kwa siku. Na wazazi kama unavyojua maisha ya kijijini, nauli hela ndo mtihani.
Maneno hayo yalimgusa Sheikh Hassan Kabeke kwa kina. Aliwasikiliza kwa makini na kuahidi kufanya kila jitihada kuhakikisha kijiji hicho kinapata msikiti wa kudumu, mahali ambapo Waislamu wanaweza kusali kwa utulivu bila ya changamoto ya umbali au gharama. Miezi michache baadaye, ndoto hiyo imekuwa halisi. Sheikh Kabeke ametimiza ahadi yake ya msikiti mpya. Umejengwa katika kijiji cha Lunele na umebaki asilimia ndogo tu kukamilika kwa ajili ya waumini kuanza kuswali katika msikiti huo.
Na insha Allah utaitwa Masjidi Hajat Hafsa binti Athmani Mrisho Mama Mai. Ni msikiti ambao nimeamua kujenga kuwa wakfu kwa ajili ya marehemu mke wangu ambaye alifariki tarehe 5 ya mwezi wa 10 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Ni mwaka huu nimeona sina cha kumpa ila nimfanyie wakfu wa msikiti. Waislamu wa Lunele wamejitolea eneo hili na wameniomba, na mimi nimewaomba wanikubalie nijenge msikiti wa wakfu kwa ajili ya marehemu mke wangu, na madhali wameridhia, basi nimeanza ujenzi. Nimshukuru sana kijana wangu Muhammad Barwani ambaye yuko kwenye ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza, amesimamia yeye pamoja na katibu wetu wa kata hii ya Hungumalwa, kwa maana kata ya Ilula, Al-Ustadh Maneno ambaye ni katibu wa kata hii ya Ilula katika wilaya hii ya Kwimba, amesimamia vizuri mpaka hatua hii. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe ili niweze kukamilisha kupiga bati, kupiga floor, na kwa sababu ni wakfu khasa kwa ajili ya mke wangu Hajat Hafsa, basi naomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe kwa namna yote Mwenyezi Mungu atakayenijalia ya kheri Iliyo bora niweze kukamilisha kwa haraka ili bibia yule aendelee kupata thawabu zitokanazo na jengo hili. Na nitumie nafasi hii pia kuwashukuru Waislamu wa Lunele kunikubalia kufanya ujenzi huu. Nimemkuta bi mkubwa huyu akikuja kuangalia wanamjia maji. Basi naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Na endelee kuwashukuru wapenzi wangu, marafiki zangu na ndugu zangu ambao wamesimama pamoja na mimi kwamba shekhe, tufanye jambo hili kwa ajili ya marehemu wetu. Na yule ambaye ni katika marafiki zangu wanaoendelea kunisupport kwenye jambo hili, na waombea Mwenyezi Mungu, na watakaoendelea na waombea Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hatua hii tunaendelea mpaka hapo tulipofikia, na hakika inshallah mpaka sasa naamini thawabu zimeanza kufikia.
Msikiti huo unatarajiwa kuwa kitovu cha ibada, elimu ya dini na mshikamano wa kijamii katika kijiji cha Lunele na maeneo jirani. Ziara ya Sheikh Kabeke haikubaki tu kuwa ya ahadi, bali imekuwa suluhisho la kudumu kwa Waislamu wa Kwimba na kijiji cha Lunele. Mimi ni Hassani Yusuf.